Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Oh yes, naam naam. Okay, mambo ni freshi, mambo ni poa pande hizi aho za Afrika. E bwana, kama huja subscribe channel yetu tafadhali usisite sasa kusubscribe channel yetu kuendelea kupata updates mbalimbali tunazokuletea kuhusiana na wasanii. Yeah, mambo yaliyotokea na vijimambo. Okay, e bwana, ikumbuke kuwa Harmonize yuko kwenye hits kwa sasa hivi ndio yuko kwenye hits katika East Africa nzima na kuhusiana na ngoma yake ya Single Again ambayo ina hiti pande zote za Afrika na Ulaya. Kiukweli ngoma hii imeweza kwenda viral sana katika maeneo mengi ya dunia. Sasa ukikumbuka hapa majuzi kati makamu wa rais wa Marekani aliweza kufika hapa TZ na kufanya mambo fulani hivi pamoja na kuonana na wasanii. Ikumbuke kwamba Harmonize naye alipata bahati ya kuweza kuonana naye na kupongezwa kwa namna kubwa anayofanya kazi. Umeona? Sasa majira ya leo hii ama taarifa tulipata asubuhi kwamba Harmonize ameweza kuitwa Ikulu na Mama Samia. Umeona? Harmonize amepata kuitwa Ikulu kwa ajili ya mambo fulani. We don't know ni kitu gani wanaenda kuzungumzia ama ni kwa ajili ya issue gani, lakini ni kwamba Harmonize ameitwa Ikulu leo. Sasa inasemekana, kwa hiyo anytime tutaweza kupata taarifa kuhusiana na kitu gani kinachoendelea hapo kuhusiana na Harmonize kufika ama kuitwa Ikulu na Mheshimiwa Rais Samia. Ni jambo zuri sana kwa wasanii kuweza kufika Ikulu. Ni jambo zuri sana kwa wasanii kuwa na ukaribu na waheshimiwa viongozi wa nchi. Kwa hiyo kuna mambo makubwa pengine yanaweza kutokea katika pande hizi za Tanzania. So na sio kwa Tanzania tu, kwa mashabiki wote wa Harmonize, kwa sababu Harmonize anaonekana anafanya vizuri na anaonekana anapendwa sana. So tujajua ni kitu gani ambapo Mheshimiwa Rais aliweza kuzungumza na Kamala Harris, Mheshimiwa nani, makamu wa rais wa Marekani by the way, lakini kilichotokea ni kwamba hivyo taarifa iliyopatikana ni kwamba Harmonize anahitajika Ikulu na ameitwa Ikulu, so inaonekana pia ameshaelekea huko Ikulu kuweza kufuata ama kwenda kusikiliza ama kuitikia wito alioitiwa nao Harmonize. So pengine mambo mazuri yanaweza kuja kutokea hapo baadaye. We don't know ni kitu gani anaenda kuchukua mkataba mkubwa kusaini nini ama vipi, kwa sababu pia aliahidiwa atakapofika Marekani kuna mambo mazuri yanaweza akafanyika ama yes, chini ya Kamala Harris. Umeona? Kwa hiyo kwa Harmonize imekuwa ni big time sana. Na si Harmonize tu, habari iliyopatikana chini kwa chini inasemekana pia hata Diamond Platnumz naye pia ameitwa Ikulu, lakini bado hatujathibitisha hilo, lakini tutafuatilia. So anytime tutakuletea habari na update zote kuhusiana na hili jambo na hili sakata linaloendelea la hawa wasanii, especially Harmonize kuweza kuitwa Ikulu ya Rais Samia. So big up sana kwa Harmonize na big up sana kwa rais wetu Mama Samia, big up sana kwa Kamala Harris ambaye sasa hivi ameshafika nafikiri kwa nchini Marekani, sababu alikusha kuondoka tangu hapo majira ya jana, majira ya juzi, umeona. So big up sana. Okay, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite sasa kusubscribe.